White House yaanza mapambo kwa ajili ya sherehe za Christmas na mwaka mpya. Wakati huo huo, mbwa wanaangaliwa na watafiti katika kuangalia kupunguza athari za magonjwa ya uzeeni. Hii ni Washington Bureau. Naam, jina langu ni Sunday Shomari na tayari hapa jijini Washington DC, ikulu ya Marekani imekushaanza kujiandaa na sherehe za Christmas na mwaka mpya, ambapo utamaduni wa kila mwaka ni kuchagua mada ya kupamba katika mwaka huo. Na mwaka huu mke wa rais Melania Trump amechagua mada ya uzalendo. Mambo haya yalianza tangu mwaka 1961 na Jacqueline Kennedy. Hebu tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
Melania Trump anaandaa maadhimisho ya Krismas katika White House, mara hii akiwa amechagua mada ya uzalendo, nafsi ya Marekani. Mwaka uliopita White House ilitoa video iliyoonyesha mke wa rais aliweka mapambo yenye ujumbe wa kupinga manyanyaso dhidi ya watoto shuleni. Utamaduni wa kuchagua mada ya maadhimisho ya Krismas ulianzishwa na Jacqueline Kennedy mwaka 1961.
Ford's second Christmas in the White House is much like the first, traditional, homemade and pure Americana.
Lakini mila ya kupamba White House wakati wa sikukuu ilianza miaka 7 mapema, anavyosema mwanahistoria wa White House Matthew Costello.
Going into the 20th century, presidents not only decorated the upstairs, the residence where they lived, but then we start to see Christmas decorations expanding downstairs on the state floor, in the entrance hall, outside.
Katika karne ya 20 marais walipamba sehemu ya juu ya White House, lakini sasa tunaanza kuona sehemu ya chini na hata ya nje ikiwekwa mapambo.
Mwaka huu Melania Trump alichagua mada ya kitamaduni ambayo wake wa marais watano waliomtangulia waliangazia. Mwaka uliopita watu kwenye mitandao ya kijamii walimkejeli Melania Trump kwa kupamba miti ya rangi nyekundu. Mwaka huu vilevile wanamkejeli, hali ambayo Costello anasema ni ya kawaida katika kila utawala.
Typically, it's people that don't particularly care for the current occupant. Those are the ones that are most vocal about decorations or how things are done.
Kawaida watu hawa hawajali kuhusu walio White House kwa sasa na wanakosoa mapambano hayo sana au jinsi mambo yanayofanywa.
So that's not anything unusual.
Kwa hivyo hilo ni jambo la kawaida.
The Obamas received criticism, and the Bushes received criticism, and
Labda Obama na Bush wote walikosolewa. Ni sehemu ya kazi, sehemu ya kuishi White House.
Mapambo ya White House katika kusherehekea Christmas yalitangazwa Jumatatu, lakini timu ya wafanyakazi wa kujitolea wamekuwa wakipanga tangu mwezi Julai.
Asante sana Idi Ligongo. Na taasisi ya magonjwa Marekani inaeleza kwamba vijana wengi wanafariki wakiwa bado katika umri mdogo hapa Marekani na urefu wa maisha umepungua. Hivi sasa basi wamegeukia katika maisha ya mbwa na kuangalia, je, mbwa hawa wanaweza kutumika vipi kusaidia kupunguza athari za magonjwa ya uzeeni na kuongeza idadi ya maisha kwa vijana hawa. Tuungane na mwenzangu Patrick Nduwimana kwa taarifa iliyo kamili.
Mbwa wanaweza kuzoea sana binadamu, hata wengine kuwaona kama rafiki au sehemu ya familia.
I can't imagine my life without them.
Siwezi kufikiria maisha yangu bila ya hawa.
So
Ni sehemu kubwa ya familia yangu.
they're just,
Mbwa na binadamu kwa kiasi kikubwa wote wanazeeka hivyo hivyo, wana DNA zinazofanana na wanapata magonjwa yanayofanana kama wanyama wanaishi katika mazingira yetu. Watafiti wanaangalia namna ya kuishi ambayo pia inaathiri binadamu, vyakula, kiwango cha kufanya shughuli zao na mahali mbwa anapoishi, ukiongeza na jenetiki na historia ya magonjwa.
By studying aging in pet dogs living in human environments, we can learn things that will translate to human health as we age in a shorter period of time, and we'll also age in a shorter period of time, and we'll also directly benefit from dogs along the way, which is extremely important to me as a veterinarian.
Kwa kuwachunguza mbwa wanaozeeka wanaoishi na binadamu, tunaweza kujifunza vitu ambavyo vinaweza kutumika kwa umri wa binadamu anavyoendelea kuwa mtu mzima katika muda mfupi sana, na pia tutaendelea kupata faida moja kwa moja kutoka kwa mbwa, jambo ambalo ni muhimu sana kwangu kama mtu asiyekula nyama.
Moja ya malengo ni kutafuta namna ya kuzuia magonjwa yanayotokana na umri mkubwa.
Traditionally in medicine, we have waited until people are sick, and then we try to do something about it.
Kwa kawaida katika matibabu tumekuwa tukisubiri mpaka watu waugue na halafu tunajaribu kutafuta namna ya kuwashughulikia.
We try to cure their disease, or we try to at least alleviate the symptoms. The goal here is really to keep dogs and people healthy for as long as possible before they get sick.
Lengo hapa ni kujaribu kuwasaidia mbwa na watu kuwa na afya kwa muda mrefu iwezekanavyo kabla ya kuugua.
Taarifa hii itapatikana kwa wanasayansi wote ili kuongeza utafiti juu ya kuboresha umri mkubwa kwa wote, mbwa na binadamu.
Asante sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Pengine hao mbwa watasaidia mabadiliko chanya. Basi nikutakie wakati mwema. Langu jina Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.